Polycystic Ovary Syndrome ni hali ambayo husababishwa na mvurugiko wa homoni za wanawake ambao wamefikia umri wa kupata watoto.
Is coming in 2 months, in 8 months, in 3 years, as in we don't know.
Lydia ni mmoja tu miongoni mwa asilimia 15 ya wanawake wanaojaribu kupata ujauzito bila mafanikio kwa muda wa miezi 6, chanzo kikiwa ugonjwa huu.
Did all these tests, so the scans, the blood work, and so the doctor then diagnosed PCOS.
Na baada ya kutembelea wataalam, hapo ndipo safari yake ya matibabu ilipoanzia.
So we did fertility pills, fertility drugs for about 7 cycles, which was like an year and something. And then he referred me now to a different doctor because I was not getting pregnant. So now I went to a fertility doctor, who then we did a few 3 cycles of IUI, and still the pregnancy didn't happen.
Kulingana na daktari wa afya ya wanawake Daktari Kireki Omanwa, hali alionayo Lydia ya PCOS huwapelekea wanawake kuwa na hedhi ambazo hazipatikani kwa wakati fulani, na wakati mwingine zikija pia zinachukua siku nyingi kabla hazijaisha. Hii ikiwa ni dalili inayojitokeza zaidi miongoni mwa dalili nyingine.
Some of these women have a particular type of physiognomy, meaning a particular type of weight, gaining weight, and that is usually around the abdomen. Find the other places are proportional, but the abdomen can be a little bit bigger than the other places. May have issues with mood swings because of the hormonal imbalance which comes with polycystic ovarian syndrome. You may have issues with low libido as well.
Kwa Lydia, licha ya kuona dalili hizi kwa muda mrefu, alidhania kuwa ni kawaida, akitumai tu kuwa mambo yatarejea kawaida.
I was not too worried because for me, in my mind, I was like, the period came every month. There was some period, so it's not too scary that it's not coming at the correct time.
Ni hali ambayo ilimpa changamoto si haba, ikiwemo kubadilisha mwonekano wake kwa kuwa na homoni ambazo zinapatikana miongoni mwa wanaume kama zile zinazosababisha mwanaume kuwa na ndevu.
Weight gain to growth of hair on your face, to infertility. Infertility, I think, is what drives most of us to see a doctor.
Daktari Kireki anatueleza kuwa jinsi ya kuepukana na ugonjwa wa PCOS ni kupitia lishe bora, kufanya mazoezi ya kila mara na pia kupata matibabu yanayofaa kutoka kwa wataalamu wa afya za uzazi haraka iwezekanavyo, ili waweze kusawazisha hedhi zao kabla ya maji kuzidi unga.
If there is a problem with that, then we can go to the next step, where we can use injections. Sometimes you use tablets and injections at the same time. And then eventually we can actually even take them to theater. But theater is usually the last bit that we want to do, because we want to leave the invasive bit to the last.
Hata hivyo, wanawake wengi hupitia unyanyapaa katika jamii kwa kukosa watoto licha ya umri wao.
The people asking me, 1 year, 2 years, everybody just look at you like, where are these children? You know, and then there's the insensitive comments from people, there's the solutions everyone has.
Na ikizingatiwa kuwa ni ugonjwa unaoweza kutibiwa, basi ipo haja kwa matibabu yake kupatikana kwa urahisi na gharama yake kuwa ya chini ili wanawake wengi waweze kusaidika.
NHIF used to, I'm saying used to, because I think it stopped paying for this service, I think about 2 years or 3 years ago. And even then, it used to cover only for civil servants. So there was a bit, not a bit, I think it was discriminatory, because why are you paying only for civil servants and not the general population?
Robbie Omondi, K24.